Wanapishana, unasema kibla hapa, wewe uweke kwa hivi, yani miguu angalia huku kichwa. Sisi asili ni vile unapomlaza kaburini. Kaburini unamlazaje? Unamlaza kaburini kuelekeza kibla, unamweka miguu inaangalia huku kichwa huku. Sio unamlaza hivi, kichwa inaangalia hivi, miguu inaangalia. Ndio hivyo tukao mlaza. Kama maiti yako amekaa mle ndani ameelekea, alimradi umwelekeze kibla. Anasema wanatawala jamiu dhalika anfahu maharimihi bihi, watazungukia hayo mambo ni wale ndugu zake wa karibu, marafiki wale wa karibu ndio watawalia hayo mambo. Na ndio maana imamu ameamua kutuomba ili hapo tulisikilize na tupitie akilini, na mtu una simu rekodi uyashike, kama una daftari andika, ili kwamba asije akafa mke wako kamtafuta shehe, kafa bibi ya mdogo wako kamtafuta shehe, kitu kumfanyia tu mwenyewe. Shehe sio mbaya kumtafuta, ila ni vyema kumpa taarifa tu, mengine mkafanya wenyewe. Akija pale kama kiongozi wetu sio mbaya, lakini kutawalia mambo ambayo sio je, unaweza ukayashika. Kuna maisha mengine kufuatana na maisha tunayoishi tuna aibu nyingi. Ukisikia wakati mwingine matumbo yanavimba ni kwa sababu ya kula haramu. Sasa hiyo mpaka mtu kwa sababu kuna wakati mwingine shehe ile yani hapati taarifa ya mtu kwa sababu ya namna alivyo. Kuna wakati mwingine taarifa yake anaipata baada ya kuona amekufa, ndio huyu alikuwa anakula sana haramu. Sababu ya tumbo limevimba, moja alama wala haramu, tumbo ufanyeje? Uvimba. Sasa kwa nini umpe faida hiyo shehe? Na wakati wewe mwenyewe ndugu yako unaweza kumstiri. Shehe, kuna mashehe wengine nao haya hawana. Ule ile amana ya elimu hawana. Alitamtia sababu Allah. Mzigo ule bali tumemzika. Allah. Mwenye kul Allahu aisome kul Allahu kama mara 100 mara 1000 aisome tu ya kuirudia. Mwambie Rabbi msamehe huyu. Ndio Allah akasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna. Si ndio ndugu ziko muombee dua sasa, ombeni. Sio kulia tu na kuhangaika kwenda kule. Sasa leo imekuwa ina tofauti. Akishakuwa maiti tu kwa kupiga simu kwenye hela, michango, yani ndio mambo ya msingi zaidi kuliko ni vitu vya msingi. Ndio kwamba yule maiti anataka kula. Sasa tunafanya kitu chakula. Chakula cha nini? Si nyie ndio mko hai mnataka kula. Huyu sasa yeye imekuwaje? Lakini yote watayafanya ikiwa wamesoma wale watoto wako, ndugu zako watayafanya haya. Si ni elimu hiyo? Kinyume na hapo ukiwacha watoto wajinga ndio tunaangalia vyakula tu. Tunafanyaje sasa? Mchele hapa hakuna, chumvi hapa hakuna, maharage tunapata kinyama. Tunataka vitu vya msingi ambavyo vile vya msingi kumfanyia maiti hauvipati. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie tuweze kufanya vitu vya msingi zaidi. Tuseme ni inshallah. Inshallah Mungu akubarikie sana. Wayubadaru, na watafanya haraka bibaraati dhimmati, kuondosha zile dhima zake. Yani mfanye haraka kumwondolea dhima. Sababu kuna watu tunaishi maisha tunajuana hapa. Baba alikuwa anaishi anatutegemea sisi watoto, lakini mara nyingi alikuwa anatuambia, bwanangu nimekopa unga kwa fulani hapa. Sawa basi baadaye baadaye nitatuma. Katika matatizo makubwa ni hayo pia maisha tunayoishi leo. Tunaishi mijini humu, wazazi wetu mpaka watupigie simu, mpaka tuambiwe mama yako anaumwa, baba yako anaumwa. Kwa akishakufa sasa, kama unajua baba yangu alikuwa anaishi kwa mikopo, ilikuwa mpaka na kuna wakati aishi kwa mikopo, labda ni uwezo wako mdogo, baba enda kakope pale, nitaleta inshallah, kwa sababu sasa hivi sijakaa vizuri. Kwa lazima akishakufa tumfanye haraka kutoa zile dhima zake. Hapana, baba alikuwa ni mweka hazina wa msikiti. Lazima muhakikishe baba zile pesa za msikiti ziko wapi, tuzipeleke kwa wenye nazo. Na sio muone kama ndio sehemu ya maandalizi. Kwa baba ni la, sasa baba kafariki hapa na hatuna kitu. Vipi katika zile za msikiti hana hivi? Hawapuuzi wakubwa. Yaani nyewe mmeshindwa kutafuta namna ya kuweza mpaka tena ile dhima aliyokuwa nao tena na yenyewe muitumie. Lazima tufanye haraka kumwepusha na dhima. Kwa walikuwa na madeni tumlipie. Alikuwa katia kaweka amana za watu tuzirejeshe. Vitu kama hivyo tuvifanye mwanzo mwanzo. Wa infadhi wasiyatihi, na tupitishe wasia wake. Namna alivyohusia tupitishe mule mule, tusikuepeshe. Baba alihusia kwamba akifariki hichi kitu tupeleke msikitini, pelekeni. Siku ile kwetu tumetokea ugomvi mkubwa Kuna mtu akiwa anakaribia kufa katoa sehemu ya uwanja pajengwe msikiti, kafa, watoto wakaingia kati, na inawezekana yeye ilikuwa ni baba na sisi ni sisi. Baba yenu alisema bwana Aisha kufa. Sasa mkila ile dhulma lazima mpitishe usia. Kikubwa tu imehusia usia usipite thuluthi ya mali. Asije akasema nyumba hii pale msikitini, kile kiwanja kule peleke. Afu kisha mkiangalia kwenye urithi hamna kitu. Hairuhusiwi. Inatakiwa isifike thuluthi ya mali. Tusemeni inshallah. Kama tupata fursa imamu akutupa mara nyingine je kueleza mambo ya warithi, tutakuja kueleza inshallah. Wa yustahabu al-ilanu bimautihi lisalati alayhi. Sasa ndio inasuniwa baada ya hatua hizo watu kutangaza, jamani kafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtu fulani bin fulani asije kutangaza kifo cha mzee fulani, kwa sababu watu waje kwa wingi kufanyeje? Kumswalia. Ni sunna ile kwamba atufanya sio wenyewe. Na kuna madhehebu zingine mzee, ukifa magharibi laisha umezikwa. Sasa ni sawa, utakosa fursa watu kupata watu wengi kumswalia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayepata bahati kuswaliwa na watu 40 wakawa la yushrikuna billah, watu 40 hawamshirikishi Mungu na chochote, dakhala, huyo mtu anaingia wapi? Kwa nini usitangaze watu wakaja wengi, kisha wakisali watu 200, kwenye watu 200 wote watakosa watu 40 kwa hawamshirikishi Mwenyezi Mungu. Wakipatikana 40 afu 160 wewe ni washirikina, wale 40 wanakuwa sababu ya yule maiti kuingia peponi. Kwa hiyo lazima matangazo yatoke. Sasa hapo ndo tunaingia kwenye aliposema imamu kumuosha. Kishafikia hapo sasa mnaenda kumuosha. Kuosha kuna namna mbili. Kuna akalul ghusli, kuna uchache wa kumkosha kufuatana na dharura zilizoko. Inawezekana maji tulionayo machache, au bana nyakati tulizonazo hizi hapa tena maji yenyewe hapa yako maji, lakini tukiyatumia tena tutakosa baadaye watu namna watakuwepo, watakosa maji ya kuoga, maji ya nini, maji ya nini. Kwa hiyo tutaka maji machache tu, basi kuna namna ya uchache wa kumkosha. Anasema na uchache wake taamimu badanihi baada izalati najasati, ni kutimiza mwili mzima maji baada ya kumuondosha uchafu wake. Kwa maana ule maiti huwa na kuna neno linaitwa kukafini, lakini kukafini sio lugha yake rasmi. Kumtoa uchafu. Kumtoa uchafu huwa anakandamizwa hapa. Ukishuka kwenye kifua kuanzia kwenye mbavu hapa, ambao laini unaanzia hapa, ndio maiti huwa anaanza kukandamizwa hapa. Wakati huo mmemwegemeza, mfano wa wanasema wenyewe wenye kumuosha wanatakiwa wawe watu kama wanne. Kuna mtu woga anaitwa mchego, anakuwa mtu huko nyuma wa maiti huko, anakuwa amemshikilia hivi kumzuia. Kwa hiyo mnamtenga hivi, mnatanua miguu yake, kama analala kidogo hivi. Kwa hiyo yule mwenye kumkosha anaanza kupitisha mkono wake chini ya kifua kidogo hapo kwenye ulaini, anakandamiza taratibu taratibu kushuka chini mpaka sehemu ya kwenye karibu na maumbile yake hapo. Anakuwa anakandamiza huku chini. Wakati huo mmetega kile kibeseni kile kinakuwa kiko kwa chini huku. Kwa ule mzigo wote unafanyaje? Unateremka mule. Sallallahu ala Muhammad. Kwa mnamkandamiza, mnamkandamiza, hakina mara, hakina idadi maalum, ni kiasi yule mwenye kufanya hivyo ahisi kwamba hapo uchafu umefanyaje? Umekwisha. Kwa atafanya ile zoezi, ataendelea kufanya kukandamiza taratibu huku. So sehemu moja anapeleka kwenye mbavu huku, anakuvu, anateremka, anateremka taratibu, kwa sababu ukifanya kwa nguvu utaweza kufanya tumbo linabonyea, alafu likawa linafanya uzito kurudi. Kwa taratibu na sukuma, unasikia mzigo unamwaika tu, unamwaika, unamwaika, unamwaika. Kwa baada ya kumaliza kumwaika ule mzigo na kuosha zile sehemu zake za siri, mnaweza mkamuosha maji kwa kumwagia tu, kuhakikisha sehemu zote za mwili zimefika nini? Maji. Hiyo ndio namna ya kwanza ya kumkosha maiti. Na tutakuwa tumefahamiana. Anasema wayusanu an yughassala fi qamisin, na ni sunna kumkosha ndani ya kanzu, mfano wa kanzu.
Yaani maana yake yule mwenye kumosha sio anamwangalia yale maumbile yake. Mnaweza mkamvisha mfano wa kanzu hivi, ndio mkaa mnamwagia maji huku mnamuoshea mule ndani. Na hiyo ni kwa sababu gani? Na ule usalama wenyewe, kwa sababu maradhi yenyewe sasa hivi ni mengi. Ile kushika mwili moja kwa moja inakuwa wakati mwingine ina madhara. Mtu anapokuwa amekufa vile nywele vyako vinakuwa viko wazi. Kwa sababu kuna virus aina yoyote huwa inatoka nje. Kwa lazima uchukue tahadhari zote. Yeye mwenyewe muosheni kwenye kanzu, na wewe mwenyewe vaa zile nini gloves zile zitafishia. Kwa inawezekana gloves mkakosa hizo gloves, basi tafeni sanda zile mkiwa mnashona mpate zile za kuvaa mikononi ili zoezi litimie vizuri na kwa stara na kwa usalama wa afya. Kwa anasema fi wa fi khalwati, na iwe sehemu ya faragha, maana yake isiwe sehemu kila mtu anaweza akaona. Tahta sakfi ala lauhi muhayyaan, na iwe chini ya sakafu huku kwenye mbao maalum zenye kuandaliwa, ndio ile wanaweka ile chaga zile zinaoga zinawekwa pale. Kama chaga hakuna, tafuteni mbao zozote muhimu muweke pale. Kama sio mbao, hata miti mnaweza mkapanga miti pale. Muhimu ni kumkosha ili jambo litimie vizuri. Wayahuddu alghasilu wa man yu'inuhu nadharahu, na atajitahidi ule mwenye kumkosha na anayemsaidia macho yake wawe wanayafumba ili wasiwe wanamwona. Muhimu wawe wanajistiri kiasi ambacho wasiwe wanaonekana maumbile yake, illa lihaja, isipokuwa mpaka kwa kuna haja maalum. Kwa mfano, kuna ambao wanakufa mahospitali, anakufa huko labda pengine amefungwa kile anakojolea vile vinini vipira vya mikojo, labda kuna sindano kuna vitu hiyo lazima aweze kufungua huko amuoni, lazima mtamfunua ili muone hii imefungwa wapi, tufungue hivyo yani. Lakini maiti nje na hapo hairuhusiwi kufanyeje? Hiyo ni hilafu na watu wengine waita masalafu wenyewe. Masalafu kwambia ni kufunua tu, kosha. Kwani hivi mtu akiwa hai hivi unaruhusiwa kumuona wewe? Sasa heshima mwanadamu iko akiwa hai na akiwa fanyeje amekufa. Ukiwa hai kujitazama mwenyewe tu haifai. Wewe mwenyewe tupu yako kujitazama haifai. Kumwangalia mtu ndo haramu kabisa, inazidi ule uharamu wake. Kwa maana yake mtu haifai kumwangalia maumbile yake akiwa hai na mpaka akiwa amekufa. Ndio maana yake. Kwa hairuhusiwi kwa yule mwenye kumosha kumwangalia yule maiti illa lihajatin, isipokuwa ikiwa kuna haja maalumu. Kwa hiyo tumalizie kwa kusema ukamilifu wa kumkosha, ukamilifu wa kumkosha an yustaka ni kumswakisha. Wanasema kumswakisha. Kumswakisha uga ni kwa ishara. Unachukua katika zile sanda huwa kuna vitambaa karibuni vingapi, kama vitatu hivi kidogo kidogo unatukata. Kwa unakuwa unafunga kitambaa kwenye kidole hivi, kisha unakuwa unanyuza maji unakiingiza kwenye mdomo wake, unamswakisha, peleka kulia, unapeleka kushoto, kwenye kama vile unavyoswaki vile unavyoswaki kabisa kawaida, kwenye magego chini na juu na nini na kila kitu. Ukimaliza unatoa kile kitambaa unaweka pembeni. Ukimaliza unamsafisha kwenye mapua. Baada ya hapo unaanza kumtawadhisha. Ndio ukamilifu wa kufanyeje, wa kumkosha maiti. Unaanza kumtawadhisha kama ule ule udhu wa swala. Kwa utaanza anakumiminia maji kwenye viganja vya mikono. Ukimaliza hapo wanakunyuzia maji, unamsafisha mdomoni na mapuani. Baada ya hapo wanakunyua maji, unamsafisha usoni. Baada ya hapo mkono wa kulia. Baada ya hapo mkono wa kushoto. Baada ya hapo kichwani. Baada ya hapo masikioni. Baada ya hapo miguu. Ukimaliza unamkosha kwa kopo kama ilivyo na anavyokoga mtu wa janaba au mtu wa hedhi au mtu anayekoga nifasi. Unamkosha kwa makopo matatu matatu. Makopo matatu bega la kulia, maana yake bega zima linakuwa na upande mzima mpaka kwenye paja la kulia. Na ukimaliza hapo wavu wa kushoto, bega la kushoto kuanzia mwanzo mpaka kwenye mguu wa kushoto mzima, makopo matatu. Baada ya hapo unamkosha kichwani, kifuani mpaka huku chini. Mara tatu tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu. Huo ndio ukamilifu wa kufanyeje? Wa kumkosha. Na kwa tumefahamiana hapo. Sie vipi? Kwa hiyo kwa uchache Kwa muda umetuishia leo kwa kwenda hivyo, tutakwenda tuishie hapo, na kama kutakuwa na mwingine inshallah tutakwenda nayo tena kesho. Tuna darasa alipo, tukimaliza ile kabla ya dhuhuri, tutakuja tena baada ya dhuhuri, ili tukimaliza tena tuenda kwenye kata sanda na mengineyo, ili tumemaliza zile kadhia za dharura za maiti inapokuwa imetokea mmoja wetu. Kwa dakika hizi mbili, karibuni kwa maswali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam.
Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, umetueleza pale kwenye kumkosha ile kama mtu ameoga janaba, wakati huo akiwa amelala au bado umemshikilia vile vile kama ulivyosema
Ndio. Unarudi kumlaza.
mlaza.
Ile kumshika hivi ni wakati mnamtoa uchafu. Baada ya hapo mkishamchamba, yani ile ndio kuchamba mkishamstanjisha mnamlaza, ndio mnaanza kumkosha. Kwanza kumtawadhisha, baada ya kumlaza mnamtawadhisha, baada ya kumaliza kumkosha. Kwa hiyo kumkosha ni kwa awamu. Mkiwa ni bega hili mnamuinua hivi, anakuwa ubavu wa kulia huko juu, ndio mnampitisha maji, mnamlaza tena, mnamuinua ubavu wa huko, mnampitisha maji, mnamweka tena, mnamwagia katikati, mnambavu na mgongoni huku, habari zinakuwa zimefanyaje? Imeisha.
Yeah.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mimi naulizia maiti ambayo kuwa imekufa baharini.
Ndio.
Huyu maiti mwili wake uko laini, ukimshika nyama zinatoka. Huyu ana mavazi yake, tunamzikaje? Amepatikana huyu maiti, lakini mwili wake hata kuubeba kuupeleka nyumbani inakuwa ni shida.
Maiti anapokuwa kafa kwenye maji, kwanza kwa mujibu wa hadithi anakufa ni shahidi, anakuwa ni shahidi.
Na ni shahidi.
Kwa ikiwa ana uwezo wa kukoshwa na kufanywa ili mambo ya utaratibu ule, mnaweza mkaendelea lakini ikipatikana dharura kama hiyo, maana yake mnamchukua vile vile, muhimu kuja kumswalia na kufanyeje na kwenda kumuosha.
Maiti ya pili ni hii ambayo kuwa imeungua kwenye ndege. Ndege imelipuka juu na maiti imo ndani, yamepatikana majivu, yani mwili haupatikani, ni majivu tu ya maiti.
Majivu tu basi ndo kushne.
Hakuna kuswaliwa wala kuzikwa, hatuziki majivu.
Hamna, hawezi kuzika majivu. Isipokuwa majivu yale yakionekana alama za nyama, mifupa na nini, mtavikusanya vile vilivyofanyaje, vilivyobakia. Sasa kama majivu utajua kama majivu ya mwanadamu haya. Imesambuka ni ndege imeungua. Kama ni ile kiti cha nani ndio kimeungulia pale, utafanyaje? Utajuaje kama ni maiti? Ila kama ikionekana ni nyama imeungua, lakini nyama umeungua, lakini mfupa, ukusanye ile mifupa na nyama, mwende mkafanye mkaziki. Na wanasema je, mtasalia kama kawaida, ile ile mifupa mtakusanya, mtaweka pale, Allahu Akbar, mkimaliza mtafanyaje? Na mtamalizia. Kama mtaenda tahariri kama ilivyo mani, mtaenda hivyo muhimu mtakapokuwa. Inshallah. Basi Allah atubarikie. Naam, swali la mwisho.
Kumalizia, wakati tunaosha hiyo maiti, labda kuna dua yoyote ambayo tunapaswa kuwa tunaomba wakati huo au tunaisoma?
Ndio. Wanasema wenyewe yako maneno aina mbili. Kuna maneno ya kumkosha na maneno ya kumtawazisha. Maneno yenyewe ni haya. Mkiwa mnamtawazisha unasema nawaitu masnunatu, nawaitu masnunata liudhui lihadha almait, nawaitu masnunata liudhui hadha almait. Ikiwa ni kumkosha, ikiwa ni kumkogesha pia ni hivyo hivyo, mnaondosha ile neno la udhu, mnatia neno nini? Ghusli. Nawaitu masnunata lighusli hadha almait, nawaitu masnunata lighusli hadha almait, au nawaitu masnunatan liwudhui hadha, kama ni wa kike, kama ni wa kiume, wa kike mnasema hadhihi almait. Kwa wa kiume ni hadha almait, wa kike ni hadhihi almait. Lakini nawaitu masnunata liwudhui hadhihi almait, au nawaitu Masnunata lilwudhu lilghusli hadha almayit, kwenye kumtawadhisha na kumkosha. Inshallah Allah atuwafikishe katika mema na mazuri. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sahbihi sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.